Very good morning. Karibu tena mtazamaji wa Mizpah TV. Karibu sana kwenye kipindi cha Juzi ya Kuogofya. Na ni mimi hukuambia kipindi cha Juzi ya Kuogofya ni kipindi ambacho kinakuletea mambo ama kinakuletea watu ambao wako na hadithi ya maisha yao. Kuna ugumu ambao wamepitishiwa kimaisha tu. Mtu anapitia ugumu fulani na baada ya huu ugumu anatokea na anakuwa na jana na hata leo ya kuvutia. Hivyo basi mtazamaji, nakukaribisha kwenye hiki kipindi. Nilikuwa nimekuahidi ya kwamba nitakuwa na mgeni siku ya leo, na tayari mgeni yuko kwenye studio. Nikikuomba tuwasiliane, tutembee pamoja. Ukiwa na maswali unaweza kuuliza kwenye namba ambayo iko kwenye screen yako ambayo ni 0799 200 100, 0799 200 100. Andika ujumbe mfupi kama unavutiwa na hadithi hii ama ungependa kuuliza mgeni wetu swali yeyote. Mtazamaji, usiende mbali. Kumbuka nambari ya simu ambayo iko kwenye screen ni ya WhatsApp na unaweza tuangalia kwa Facebook Mizpah TV Kenya. Wacha tuandamane hadi tamati ili uweze kumakinika. Good morning my brother.
Good morning, my brother.
Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Thank you because ume take your time na ukuje hapa kushare your story.
Welcome, Jose.
Kabla hatujaanza, nataka uangalie hii kamera ya nyumbani. Salimia mtazamaji alafu tuambie wewe ni nani.
Mtazamaji wa Mizpah TV, nakusalimia asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Hujambo? Majina yangu ni John Macharia Ndung`u. Mimi ni mume wa mke mmoja na watoto wanne. Niko hapa kushuhudia umbali ambao Mungu amenileta na wema ambao Mungu amenijalia katika siku zilizopita na hadi ambapo nilipo. Na ubarikiwe unapotazama.
Thank you so much. Now, Mash.
Yes, sir.
In fact, tunaitwa Mash ule wa Jesus.
Mashure wa Jesus.
Kwa nini Mash wa Jesus?
Sababu ya kuamua jina hilo, mimi Jose tangu utotoni nimelelewa kanisani, ijapokuwa inafika mahali mtu anatoka katika njia za Bwana, lakini wewe unajua ndani yako kuna kitu ambao hukuongelesha. So na mambo ambayo Mungu ameweza kunitoa komboa, so nikaamua tu mimi ni Mashure wa Jesus na that's where I belong up to date.
Wow. Because actually umeileta vizuri, yani ni mbegu fulani ambayo ilipandwa kupitia kwa wazazi wako.
Ndio, ndio
Now, Mash, Juzi ya Kuogofya, ninajua uko na kadhaa. Na kuna unajua kuna siku mimi nilikujua kwa masuala ya pombe, lakini nafahamishwa kuna wakati umekuwa na juzi fulani ya kuogofya ambayo ningetaka utusimulie siku ya leo.
kabisa, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Yes.
Juzi ya kuogofya ambayo ningetaka kusimulia siku ya leo, Jose, kuna wakati nilipotea, nili lose eyesight for 29 days. That is back 2013. Nakumbukaga hadi wa leo ilikuwa tarehe 26 mwezi wa 7 2013. Niliamka tu just as a normal day na muda wa kama saa 6 hivi nilikuwa naenda kuona mamangu mzazi kwake. On my way ndipo nilianza kuona vitu, image sio clear, kama venye ungekumbuka TV za zamani ungeset aerial, kuna venye ulikuwa unaona watu warefu warefu hivi. So I started experiencing such images, na after some few minutes tena nikaona clear, kuendelea kuna barabara tena kutembea. After like 3-4 minutes niliona kama ni flash ya kamera na macho ikapotea na ikapotea, hata kufungua ni shida. So nilikuwa katikati ya uwanja somewhere in Bahati and I stayed there for like 10 ama 15 minutes before mtu wa kwanza kuja kuniona. Ni mama fulani alikuja ambaye ni jirani huko sasa kwa kina mama. Akaniuliza, "Mash, nini unafanya kwa uwanja umeketi chini?" Nikamwambia, nakumbuka aitwa Mama Helen. "Mama Helen, mimi hata ukiniona hapa siwezi kuambia umevaa nguo kala gani." "Kwa nini?" Nikamwambia hapana, mimi macho imefanya nini? Imepotea. Kwa sababu hiyo wakati nilijulikana sana mambo ya ulevi. Ule mama jambo ambalo aliniuliza, "Mash, si mnashinda mkiambiwa mwache hizi pombe?" Nikamwambia Mama Helen, sasa nitawacha. So after amekuja akaenda akaniitania home. Hata hakunichukua, akaenda akaniitania home. So my mom came and my big brother anaitwa Sami akanishika mkono tukaenda home. Mamangu akaita pastor wao, pastor fulani wa Full Gospel anaitwa Pastor Maina, Mungu ambariki sana. So akaniombea. After that ndugu yangu akanichukua kunipeleka hospitali, Maili 10 Hospital. Mi Jose, hiyo wakati sikuwa naona kama ni kitu serious, nilikuwa tu nakaa ni kitu the next moment my eyesight will be back. So we went to the hospital, wakaturefer PGH Nakuru. The only thing walinipea ni painkillers because by that time huku kichwa ilikuwa inauma, veins zilikuwa zimeruka sana. Wakanidunga sindano ya painkiller because muda ulikuwa umeenda sana, wakatuambia kesho asubuhi kama kutakuwa na change tuamkie PGH. So the next day we went to PGH Nakuru na nikafanyiwa tests kadhaa, wakani prescribia medicines ambazo tulinunua kwa kuja nazo nyumbani ya kunywa siku ya kwanza, siku ya pili. So walikuwa wameniambia nirudi the third day. So after kurudi wakanipima tena, wakadouble the dose. Kuna dawa nilikuwa na meza, nakumbuka zilikuwa dawa aina tatu, nilikuwa na meza 2 times 3. Sasa wakasema ni meza 4 times 3. Nikaenda, so nilikuwa naenda leo, kesho siendi, kesho kutwa naenda. So when I went there for the third day, waka triple the dose tena. Niliporudi the fourth time, nikasemekana hapana, wacha daktari mkubwa aitwe yeye mwenyewe anifanyie tests. Jose, after kunifanyia test, wakasema kuna cotton wool substances ambazo zinamea ndani ya macho na the only person who can perform that operation ni daktari mwenye hospital fulani Nairobi, Upper Hill Medical Center. So I was referred there niende nifanyiwe operation, tukapewa contacts zake. So tulipompigia simu akatuambia unless tuende a week from the day tulimpigia tuanze kubook clinic because alikuwa anaenda nchi ya nje. Tukiwa katika hiyo harakati ndio sasa tukashindwa what next, because hapo ndio ilikuwa the only hope yenye tumepewa na mwenye kutupea ni daktari mkubwa medical PGH. So after that tukiwa tu tukiulizana what to do next, kuna mama jirani tu akaturefer kuna hospitali fulani ya, it's a Chinese based hospital, akaturefer kwa hiyo, and so tukaamua the next day tutaenda. Jose, thank God venye nilienda watu walini receive kwa njia mzuri sana na wakanifanyia.
No, let me ask you before to pay your hii time yote hauoni kitu yote, hata
Yes. Hii time yote sioni, niko in total darkness,
macho inafunguka yani,
macho haifunguki. So nilikuwa jaribu kufanya hivyo, nothing.
so ni macho imejifunga, si ati umefungua lakini hauoni.
Hata kufunguka haifunguki. Now tulipoenda kwa hiyo hospitali, sitaitaja jina because si advertisement. So tulipoenda wakanifanyia test zao. Nini ya kwanza ilileta results za kwanza zilikuwa ni nini? Ya kwanza ikaleta nerves zimecollapse. Ya pili ikaleta blood sugar iko chini. Ya tatu ikakuja blood level iko chini. Ya nne ikakuja fatigue. So wakaniambia what they shall do, nerves watanifanyia therapy, alafu pia kuna madawa watanipea. Blood level the same, kuna supplementaries watanipea. Blood sugar the same. So wakasema wapime. After kupima blood sugar, so kudungwa kidole ndio lipimo blood sugar. Jose, nilidungwa mara mbili, hii mkono haitoki damu. Ilibidi ya tatu nikadungwa ndio ikafinywa ikatoka damu. Unaona hiyo sasa imekuonyesha blood level already iko chini. Blood sugar kupimwa ilikuwa 2.6 na mtu normal anafaa between 5 to 7. So huyo jamaa akaniambia, wewe hata una bahati sana ati you are still walking. So wakanipea concoction fulani hapo ya Kichinese, kitu si tamu, si soa, sijui, I don't know how to explain that taste, lakini at least ya kuboost sugar level. So nikakuwa nikienda matibabu.
A very painful therapy. Kama kuna kitu inaitwa acupuncture, lakini sasa yao ni electric. Hiyo unachomagwa hadi huku chini, chini ya miguu, kumbe kuna nerves za macho hadi huku. You feel that heat ikipanda. It was such a painful experience to an extent, Jose, ilikuwa inabidi natoa shati ni kusweat na uchungu. So nilikuwa naenda leo, kesho siendi, leo, kesho siendi. Ilikuwa afika wakati wa therapy, Jose, nasikia kama sitaenda. You can imagine. But I thank God nilienda na wakanitibu. Hizo dawa zao nilikunywa for like 6 months. Ni very expensive, lakini Mungu alifanya kazi kupitia kwa hizo dawa, na the 29th day ndio nikaanza kuona sasa. Jose, ilikuwa a very painful experience because I remember that time my wife alikuwa karibu kujifungua the second born, the third born, sorry. So I was trying to imagine wife amegonjeka usiku, ni mimi naye peke yake, there's no way I can help her. Mtoto amefika, unaanza tu kuambiwa venye mtoto anakaa.
Anakaa ya.
So hizo vitu zilikuwa yanisumbua sana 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 sana.
See the community, the society wamesema mashule wa Jesus ni pombe.
Wacha the community, hata mi mwenyewe nilikuwa nafikiria ni pombe because the previous night nilikuwa nimekunywa pombe. So when I went to the doctor, mi nimwambia tu, "Hey, daktari, naona kaa ni pombe." Daktari akaniambia si pombe. Nikamuuliza, kwani niambia si pombe? Aliniambia macho ya kupotezwa na pombe haigojeagi kesho, inapoteaga the time that you are consuming. Na pia you are not the only one who was consuming that alcohol.
Yes, at least ingekuwa ni watu wengi.
So hiyo akaniconfirmia si pombe. Na Jose, after between hii period ya kupona na hii ya matibabu, watu waliongea so many things about my eyesight. Wengine wakastick to hiyo narrative ati ni pombe. Wengine wakasema the person mwenye nimenemiwa sama yanko pia alipotea macho hivyo. Wengine wakasema ati kuna wakati nilienda nikapigia wife kwa kanisa ati ni Mungu ananipiga kiboko.
Na ni kweli.
Never.
Hiyo ni watu tu wanasema.
Unaweza imagine unaenda kupigia wife kwa kanisa, how? Haya, wengine wakasema ati nilipiga baba yangu kofi, ni Mungu ananipiga kiboko.
Tulipiga nani baba yako?
Baba yangu ati ni Mungu nothing like that.
Na ni uongo.
Haya, wengine wakasema hiyo wakati nikiwa mlevi ati kuna msichana tulipigania nikarushiwa kitu inakaa unga kwa macho. And the people wenye wanaongea hii maneno, Jose, ni watu wenye wewe ulikuwa unachukua kama marafiki. I thank God because after hiyo incident nilichange sana perspective ya life na perspective ya the people I associate with.
So because utatutajia sasa, I want, unajua kuna mahali hujaingia into details ya tunaenda kwenda break kidogo.
Yes.
When we come back utuelezee now kuna hiyo, tumejua tu ulipotea macho, but kuna this is you.
Yes. Yes. Yeah. Yeah.
How did you feel? I mean, macho imepotea, umeshaanza, how did you feel? Wacha tukitoka break utatuelezea.
Yes.
Lakini kuna mtu anasema watching Mizpah TV, mko sawa sana. Mash is a living testimony of what God can do to those who love him. Presenter Heko wa kipindi chako, one more reason to watch Mizpah TV. Sijajua ni nani huyo, lakini asante sana. So mtazamaji, tunataka tuende break kidogo, and when we come back, Mash atatuambia, imagine kupotea macho for 21 days. Okay, naangalia day 1 haijarudi, 29 days.
29 days. Yeah.
Day 1 macho haijarudi, day 2, day 3, manze ikifika 1 week sasa ushajua ushakuwa blind. So usiende mbali, wacha tutarejea baadaye na mengi. Thank you so much.
Thank you so much and welcome back mtazamaji wa Mizpah TV kwenye hiki kipindi cha Juzi ya Kuogofya. So, kuna mtu ananiambia hapa, okay, watching from home, mashule wa Jesus, great testimony. Huyo ni Deno. Na mtu ananiambia good morning, a very encouraging testimonies, but anafaa aseme jina la hospitali because watu wakifanya vyema inafaa you mention them in your testimonies. Thank you. Asante sana. Tupe jina ya hiyo hospitali usiogope.
Hospital yenyewe inaitwa TIENS.
TNS.
TIENS.
Iko Nakuru.
Iko Nakuru, pia Nairobi wako na branch.
Okay.
Ya, lakini sasa mimi ni TBO ya Nakuru.
Okay.
Yes sir.
Now, umeenda therapy hadi macho ikarudi.
Yes. Yes. Yes.
Na before ulikuwa unakunywa pombe.
Nilikuwa nakunywa pombe.
Kabla hata utuambie kama ulirudia pombe ama haukurudia.
Yes.
Can you kindly tell us
Yes.
hii experience yako manzi, umepoteza macho. Umepoteza macho.
Yes.
Ukiwa peke yako, ulikuwa unafikiria nini?
Jose, wacha nikwambie, according to the experience yenye nilipitia, heri vunjike mguu kuliko poteze macho. Because for once nilikuwa jaribu kuimagine kama ni mguu nimevunjika, ningeenda na wheelchair. Kama uko na projects unaenda kuinspect. Kama ni mkono the same. Lakini sasa macho imepotea. Jose, watu walikuwa wanakuja waniambia usijistress, usiwaze sana. Sasa mimi nilikuwa juza ndani yangu, Jose aniambia nisiwaze sana. Nini ingine? What? Hakuna kitu ingine ina function kwa mwili yako ni brains. Na brains kitu zinafikiria ni kuhusu hiyo macho. So nilikuwa shindo watu waniambia ni, I was saying ni kama the end of me. Because hakuna kitu ingine unaweza fikiria. You can do nothing. Yani alafu sasa wewe since umegonjeka hiyo macho, inabidi ni kama mumegonjeka watu wawili because huwezi achwa nyumbani peke yako. Your partner hawezi enda job, literally hawezi enda kazi. Because utarequire assistance. Utarequire kama ni kupelekwa msalani. Utarequire kama ni kitu unahitaji kupatiliwa. Jose, ilikuwa inaniuma kwa sababu I remember ka second born kangu tulikuwa tunakaa nako hivi tuna watch TV. Kana watch TV. So it was like, "Daddy, ile ni nini?" You cannot explain what it is. "Daddy, yule jamani mnoma, si ndio baba?" So inabidi unakubaliana venye anasema. Lakini yeye hajui ufanye nini. Ilikuwa fika mahali anaona kama ni fun nikipelekwa msalani nimeshikwa mkono. So ilikuwa fika mahali asema, "Baba, leo ni mimi nakupeleka. Leo ni mimi nakupeleka." Sasa ukiimagine huu mtoto, in case anything happens to him, huwezi weza kumsaidia in any way. Jose, ilikuwa such a painful experience, na during hiyo time nikahitiwa na kitu inaitwa PTSD. Hiyo ni post traumatic stress disorder, of which sikujua, nilikuja kucome late after nimepona, na ni kitu inaweza lika after the traumatic experience imepita, na ni kitu it didn't take muda before ni come to heal. Jose, hiyo kitu ilinisumbua because it's like your brains are overworking, na kuoverwork ya brains zako si ati unafikiria kitu constructive, unafikiria tu sasa what next, ndio nimekuwa blind, what next? Yani you feel useless. Ulikuwa unajifanyia kazi yako, huwezi fanya tena. You are providing for your family, you cannot provide again. What if sasa nilikuwa imagine saizi wife, and God forbid, akakosea ende kama saizi, where can I start? And I thank God for her kwa sababu she stood by me na watu wa Mungu. I remember kina na nimetumwa salamu na Pastor Naomi, tulikuwa naye, nikamwambia I'm coming, akaniambia nikusalimia sana, na pia mchungaji wangu Pastor Kanja. So hao watu wa Mungu kina Pastor Naomi na Reverend Mboro, the husband to Pastor Naomi, Mungu awabariki, walisimama na mimi sana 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 sana. Jose, wacha nikwambie, na kama kuna watu huwa nashukuru, na kama kuna watu napenda bila kujifanya kutoka kwa moyo wangu, ni hao wachungaji wawili, Jose. Because I remember hiyo time they were always coming to see how I'm going through. Na kuna neno moja Pastor Naomi aliniambiaga, aliniambia hii ugonjwa yako maybe ni Mungu anajaribu kucreate time na wewe, maybe umekuwa with a very busy and tight schedule, unakosa time ya Mungu. Na ni kweli Jose, because your time, hakuna time unakuwa closer to God kuliko hiyo.
Na hakuna time unaseekigi Mungu kuliko hiyo. You experience God on a personal experience through that, Jose. Na huwa anasema, I wish tu tunaweza jua na tunaweza jaribu isifike a point Mungu a create such a thing ndio kuwe na time na yeye. It's good to seek God before yeye mwenyewe atafute means zake za kuseek your attention. Unaona, Jose? Sio time nilikuwa najiuliza maswali mengi. Sasa hii wife akasema ni desert on such a condition, where can I start? Ilikuwa ifika mahali nakuwa na suicidal minds because you feel useless. And Jose, what I experienced, I always wish, hata usiwish hata adui yako apitie. From the condition itself to the treatment, the kind of medication you undergo ni painful na ni expensive. Jose, mi nilikuwa nakaaga hivi nasema tu, I wish tu Mungu anichukue. Yeah. Because una imagine umezoea normal life, sasa umekuja to another, kwa dunia ingine. Jose, hiyo wakati I remember kuna mahali nilikuwa naenda kwa nje hapo kwangu kulikuwa na stairs. Ningekaa hivi mtu apite, nilikuwa na feel Mungu anakupeaga another instinct extra. Ningefeel kuna mtu. Jose, I remember nilikuwa naenda tu nakaa hapo naanza kuuliza Mungu, kwani why do you hate me to such an extent? Mbona mimi nimekuwa nikipitia mambo mingi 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 na wenye my siblings hawajapitia such things. Mi ndio mdogo, I'm the sixth born out of seven. Mbona mimi napitia hii mambo yote na hakuna kitu mtu hawezi fanya during such a time? I remember kuna rafiki ya my mom alikuwa amekuja na ana sell this idea to mom ati kuna he mutumia hoyanagira, so unajua wenye wanaenda kumbea nini nini nini, nipelekwe sijui ni Subukia ama ni wapi, but mi nilikataa na hiyo. Jose, niambia mama, hapana, kama ni hivyo, kama Mungu ameamua ni hivi, wacha nikae no kuliweka atia kuko sitaenda. I'll not go there. Jose, hiyo time wakati wakuja na idea nipelekwe operation hospitali fulani Nairobi, na the people wenye wanakuja na hiyo idea ni wale wenye walikuwa take ni friends, ni wale wenye waliongea the negative side of the story, ndio walikuwa na spread hizo narratives, eh? Jose, una mimi niambia mama, hakuna mahali na mchango nitafanyiwa. Walikuwa wanakuja na hiyo idea ati nifanyiwe harambee, sijui nipeleke. Nimwambia hapana, kama chenye tuko nacho na chenye niko nacho haitatosha, hakuna harambee nitafanyiwa na those people. Na I thank God, God stood by me through true friends, because kuna true friends. Because Jose, acha nikwambie, na hata wewe I know you have the experience, watu wenye ulikuwa unakunywa nao ama watu wenye unakunywa nao, hakuna, you cannot call them friends, because beyond kukunywa hakuna kitu ingine, nothing else.
Nothing else.
Jose, sasa hata ukigonjeka ni very few, 1 over 10 ndio watakuja kuona.
Yeah, it's true.
Jose, sasa ukikufa, wacha nikuambie for free, hata maombolezi ni ngumu kukuja, watakungojea tu kitabu kwa club, kuja change 50, 10, 20. Rafiki mtu mwenye anaweza enda an extra mile because of you. So hiyo kitu ili change my perspective of life, na pia acha tuseme ikakuwa ni the journey, the starting point of my turning point.
There's somebody who's watching anaitwa, okay, anasema reminds me of Saul on the way.